Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, leo tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Tiffah pamoja na Nillan. Nillan amekuwa kwa kasi, yani mpaka sasa hivi kashampita dadake urefu. Dadake naonekana atakuja kuwa mfupi tu kama mamake au kama babake, lakini Nillan sasa atakuwa amefuata urefu wa ndugu zake wengine kina Rafael, kina Pinto, kwa sababu kanakuwa kwa kasi kweli kweli, kanazidiwa lakini kanataka kumzidi dada mtu sasa hivi kanatembea kwa kasi sana. Sasa Tiffah bana ameweza kuposti hapa picha kama tano kwenye page yake ya Instagram akiwa na mamake, akiwa mwenyewe, wanakasifia kwelikweli kwamba ni kazuri, alafu anasema kanabadilika badilika kila kukicha. Leo katafanana na Mama Dangote, kesho kanafanana na Zari the Boss Lady, mara kafanane na Mondi. Kwa hiyo sura yake haieleweki. Kifupi ni kwamba kamechanganya pote pote. Naona pia kuna mshikaji mmoja amejitokeza sio kwamba naona kama vile Tiffah ameanza kuota chuchu, matiti ameanza kuota. Jamani, tamaa hizi za kijinga, watu washaanza kuanza kuangalia mtoto mdogo kama huyu. Sio mbaya lakini kwa sababu siku hizi unajua watu kuota matiti kufanya nini ni kulingana na chakula au vyakula wanavyokula. Jinsi anavyo maisha ambayo anaishi ya kila siku, vyakula, majitu manini ndio unajikuta mtu anakuwa kwa haraka afu na matiti. Lakini mimi nimeangalia hizi picha vizuri, sijaona kabisa kama kuna dalili ya matiti kuanza kuota kwa Tiffah. Nimeangalia nikazoom nikasema mbona hamna kabisa, kwa sababu mbona kanaonekana bado ni katoto kadogo jamani. Ya tusema ndio hivyo wadau, wapenzi, wataalamu wa kuchunguza mambo wanasema kwamba Tiffah ameanza kuota chuchu. Ni hatari kweli kweli. Tiffah amesema kwamba bag red, alafu akawa amepita kushoto hivyo akaweka emoji ya kabegi, alafu akasema kwamba Tiffah, huku Bongo kuna wadada wanajifanya wanampenda zaidi baba yako kuliko wewe. Jamani njoo huku kwa babako, kuna wanawake wanajifanya kumpenda kuliko wanavyompenda wewe. Wasema kameanza kuota na nyonyo jamani, haka toto kadogo kameanza kuota manyonyo, mmekaona lakini. Wasema kwamba Tiffah, why are you growing so fast? Wasema kwamba kama mimi nina wasichana wawili na wapenda ile mbaya, je Zari si ni zaidi? Kwa sababu anaye mmoja tu, halafu inaonekana anampenda kwelikweli. Anasema kwamba imagine being Zari's only daughter. Wow, yani Zari anajisikia amani kwelikweli pale ambapo akifikiria huyu ndo binti pekee ambaye anampenda. Anasema Tiffah, kila kukicha unazidi kuwa mrembo mama, hadi nasikia raha mimi kama vile ni wa kwangu. Alafu unanikumbushaga mbali, wewe mtoto umezaliwa na nyota ya kipekee sana, yaani ulitetemesha Tanzania nzima. Wewe ulipokuja duniani watu wote wakaanza kukuongelea. Kikweli wewe ulingojewa sana na mastaa wengi wa Bongo, na wengine wakaanza kuongea vibaya kwa kukutukana, lakini ukweli ni kwamba wewe ni mbarikiwa Tiffah wetu. Wasema kwamba Tiffah njoo Tanzania. Wasema Nillan ni mapozi changamoto. Anyway, nawapenda sana kwa kweli. Wasema kwamba Mondi Copyright Diamond's Hearts. Wasema kwamba T and Ni Dangote, ila huyo ni kwa kweli sidhani kama ni wa Simba. Hawakosekanaji wa hivi wa kupinga. Wasema kwamba smart girl, uwe mzuri hadi roho, usiwe kama babako Simba, ila umpende sana babako. Wasema ila Zari ni Zari tu, alafu ni mzuri kweli kweli. Kaka analefuka haraka, anampita dada T soon. Wasema kwamba I just love you mama. Wasema Diamond Platnumz hearts. Kulikoni magoti hayo ya Tiffah jamani. Wasema kwamba when the sun shine, you shine all and you are real forever and only perfection I see. Wasema kwamba pacha wa Sandra, miguu ya Tiffah ni ya babake kabisa. Wasema jamani, Tiffah kanenepa, mashallah, kamekuwa kazuri. Wasema baba is growing so fast kuliko Tiffah Dangote. Wasema kwamba Tiffah magoti mbona meusi sana jamani, au ni umri? Wasema kwamba my diva, Princess Tiffah. Wasema Tiffah kiboko ya mama Dangote, Nillan kiboko ya Simba. Kiukweli umekuza watoto wazuri, Zari the Boss Lady. Congratulations to you. Wasema exactly my love, unapendeza kweli kweli Zari na watoto wako. Wasema kwamba too cute. Kuna watoto wa Chibu alafu kuna Tiffah. Naombeni mjue kutofautisha jamani. Wasema wow, mashallah, mashallah, uko vizuri sana. Wasema Nillan looks like papa. Wasema so beautiful. Nillan anaonekana kama babake. Picha namba 3 wamesema watu. Na picha namba 3 hapo kwenye hizo slides basi anafanana babake.
Si watoto wake lazima afate kwa baba. Wasema unaona mguu wa Zari ukija kwa mbali hivi. Wasema Tiffah is so beautiful. Wasema Dati njoo huku usome Fedha Girls. Njoo usome huku Fedha Girls uweze kuenjoy maisha na Watanzania wenzako. Wasema Tiffah Dangote on freak. Wasema kwamba you are so so beautiful my queen. Wasema kwamba tumewamisi sana huku. Wasema familia ya Mondi maujinga yake yote hapa ndo mapumziko. Baba is overtaking you, anakuwa kwa kasi sana. Wasema mama and daughter pose. Wasema my princess Tiffah, my queen. Wasema toto ya bosi Simba Tanzania tunawapenda sana. Wasema my goodness, these kids are all grown up quickly. Okay, Nillan hanaga pozi na picha kabisa. Yeye tu ili mradi liende, anajipigia picha yoyote ambayo itakuja mbele yake. Wasema noma sana, noma na nusu my queen. Wasema kwamba Diamond Platnumz njoo uone Nillan alivyokutwin. Picha namba 3 mmefanana kabisa. Yaani picha namba 3 ni Diamond mtupu. Wasema kwamba Tiffah Dangote, T Dangote, where are you taking all this cuteness, real mama? Tunakupenda sana kama mzuri kama mama yako Zari the Boss Lady. Wewe umezaa katoto kazuri kweli kweli. Sasa kwa picha namba 3, Nillan nikafanana na babake. Picha namba 3 Nillan nikafanana na babake. Sema kameanza kuota manyonyo Katifa jamani, nimekaona. Au anakuambia kameanza kuota manyonyo. Mbona ukiangalia jamani, tukizoom wataalamu wa mambo hatuoni kitu, lakini kuna dalili kwa mbali sana, kwa sababu mtoto wa kike acha zije hizo dalili, lakini sio kwamba kashaota manyonyo Tiffah na mnataka kumjazia vitu sasa. Jamani, mwanze kuanza kumfikiria vibaya, si vizuri. Wasa kwamba Tiffah, why are you growing so fast? Wasa kwamba kameanza jamani kupendeza na kamekaribia kuwa kabinti sasa. Kameanza kuota na chuchu. Aise, unasema kwamba love you till I die, nawapenda sana mpaka nitakapokufa. Nyie nawapenda vipenzi vyangu mpaka nitakapokufa. Mashabiki yao wanakwambia wanampenda Tiffah mpaka kufa kwao. Huyu anasema kwamba Katifa kanakuwa jamani haraka sana. Diamond aendelee kuweka walinzi kwa ajili ya mtoto wake unless otherwise atachukuliwa mapema sana na wataalamu wa mambo. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, weka comment yako chini sasa channel, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe, baadaye tokea makengele unagusa mara moja, maana hapo unakuwa turn on notification, so kila tunapopostia unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu.